Iran imesema mfumo wa ulinzi wa Marekani wa THAAD si jambo jipya na wala hawauhofii. Waziri wa ulinzi wa Iran ameeleza kuwa mfumo wa ulinzi wa Marekani wa THAAD si jambo jipya na kwamba Iran unauchukulia suala hilo kuwa sehemu ya vita vya kisaikolojia na sio tatizo mahususi. Brigedia Jenerali Aziz Nasirzadeh amesema jana Jumatano pembezoni mwa kikao cha serikali akijibu swali kuhusu iwapo makombora ya Iran yanaweza kuvuka mfumo wa ulinzi wa Marekani wa THAAD ambao Washington italazimika kuupa Tel Aviv, kwamba mfumo wa THAAD ambao ni moja ya mifumo ya kutungua makombora ya ballistic si jambo jipya na kuwa ulikuwepo huko nyuma. Aziz Nasirzadeh ameeleza kuwa tunaitathmini kadhia hii kuwa ni vita vya kisaikolojia na si tatizo mahususi. Ameongeza kuwa vitisho vya utawala wa Israel si swala geni na kuwa vitisho hivyo vimekuwa vikitolewa mara kwa mara. Mfumo wa ulinzi wa makombora wa Marekani wa THAAD ni ufupisho wa Terminal High Altitude Area Defense, THAAD. Mfumo huo wa ulinzi wa makombora unaweza kuyafuatilia na kuyanasa makombora ya masafa mafupi na ya kati katika anga, ndani na nje, katika hatua ya mwisho ya kuruka au pale yanapoelekea kupiga shabaha iliyokusudiwa. Hivi karibuni Marekani imekubali ombi la utawala wa Israel la kupatia mfumo wa ulinzi wa makombora wa THAAD, mfumo ambao utaenda kusaidiana na ule wa Iron Dome ambao kwa kiasi kikubwa inaonekana ni kama vile ulishindwa kudungua makombora ya Israel. Kwa upande wao wanasema kwamba hata hivyo, waziri huyo wa ulinzi wa Iran anasema kwamba wao kwa msingi wamejiandaa kwa ajili ya vita wakati wowote. Kuhusiana na kisasi kitakachofanywa na Israel, Iran imeeleza kwamba imejipanga na ipo tayari kwa wakati wowote kupambana na vitisho ambavyo vinatolewa na Israel, na anasema kwamba wamevumilia kwa muda mrefu juu ya namna ambavyo Israel imekuwa ikiwatesa watu pamoja na kuhakikisha inapoteza maisha ya watu na kusababisha wengine kukosa makazi. Katika taarifa nyingine, inaelezwa kwamba wanajeshi 7 wa utawala wa Israel wameripotiwa kuangamizwa katika mapigano na harakati za Hizbullah wa Lebanon kwenye mpaka wa kusini mwa nchi hiyo na ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israel. Vyombo vya habari vya Israel vimesema askari hao waliuawa Jumatano katika mapigano yaliyotokea katika vijiji vya mpakani mwa Lebanon vya Aita al-Shaab. Ripoti za vyombo vya habari zimebainisha kuwa wanajeshi wengine wengi walijeruhiwa, 17 kati yao wakiwa mahututi wakati wa makabiliano hayo yaliyofuatia mashambulizi ya kuvizia ya Hizbullah yameongezeka, na wameongeza kwamba kuna udhibiti mkali uliowekwa na jeshi la Israel karibu na eneo yalipojiri mapigano hayo. Hapo awali ripoti zilionyesha kuwa wanajeshi wapatao 49 walijeruhiwa, wamehamishwa na kupelekwa katika maeneo kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Imeelezwa kuwa majeruhi 44 walisafirishwa kwa ndege hadi hospitali katika mji wa Haifa katika sehemu ya kaskazini ya eneo hilo, na hospitali ya Rambam katika mji huo imeripoti kuwepo kwa majeruhi wengi na kutoa wito wa kupatiwa wafanyakazi wa ziada wa sekta ya tiba baada ya helikopta 8 kutua hapo zikiwa na majeruhi. Kwa mujibu wa wanaharakati wa Kiislamu wa Hizbullah, makabiliano hayo yalishuhudia wapiganaji wa harakati hiyo wakiingia kwenye mapigano makali ya ana kwa ana na wanajeshi wa Israel kwa kutumia aina mbalimbali za bunduki. Mapigano hayo yameripotiwa kuendelea huku kukiwa na mashambulizi makubwa ya risasi na harakati za helikopta katika eneo hilo. Operesheni hiyo ya kuvizia ilitekelezwa na Hizbullah imevilenga vikosi vya Israel vya brigedi ya Golan. Mtazamaji, hayo ndio ambayo yanaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati ambapo mapigano yanazidi kuendelea, lakini pia Iran ikisema kwamba ipo tayari kwa ajili ya kupambana na Israel pamoja na Marekani, na ni juu ya mfumo wao wa kudungua makombora wa THAAD, wakisema kwamba hiyo ni kama tu vitisho katika vita. Una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News, utaweza kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.